Hapo ndipo kilipoanzia kisa ambacho wema wangu ndiyo huzuni yangu, kilio changu na mateso yangu. Mke wangu huyu Salome alikuwa na urafiki na binti ambayo namwona hapa nyuma anaitwa Violet, na kaka yake alikuwa anaitwa Daniel Nakupenda Mwangomile. Wote hao ni familia. Violet Nakupenda Mwangomile, Daniel Nakupenda Mwangomile, na aka kengine nakaona ka Shedrack Nakupenda Mwangomile. Hapo nyuma unaona pia mtu ni Neema Nakupenda Mwangomile, mwingine hapo ni Upendo Nakupenda na Mwangomile. Kwa huyu mke wangu alikuwa na urafiki na huyu binti anaitwa Violet, na huyo kaka yao ambaye sijaweka picha yake hapa anaitwa Daniel Nakupenda Mwangomile. Lakini pia urafiki wao walikuwa na kijana mmoja, na sisi kule kwetu alikuwa ni Waigamba, kwa kule kwetu jina ambalo alikulia tulikuwa tunacheza naye mpira na baadaye akaokoka, tulikuwa namuita Geoffrey Mwandumusia, lakini baadaye sio alikuja kurudia masomo akawa anaitwa Christopher. Walikuwa na urafiki hawa mabinti wakiwa wadogo. Katika udogo, mwaka 2003 na 4 hivi tuliwahi kwenda kuimba. Mimi nilikuwa na kwaya moja inaitwa Koteti. Tuliwahi kwenda kuimba sehemu ya kanisa la EAGT Ibungila kwa Gibbons Mwaikambo, karibu na Gibbons Mwaikambo. Na wakati wa semina yetu tulikuwa tunalala kwa moja mtu alikuwa mbunge wa zamani, alikuwa anagombea ubunge mwaka 95, aligombea pale Rungwe. Aligombea na mtu aliyeitwa Mwamburukutu, Emmanuel Mwamburukutu. Alipendwa sana Gibbons Mwaikambo, lakini tukiwa tunaingia kwenye uchaguzi alifariki. Baadaye ndipo akainuka Mwasakafyuka na Emmanuel Mwamburukutu wa CCM akashinda. Kwa yule jamaa alikuwa ni mtu mwenye maendeleo na mwenye utu, mwenye kujali jamii yake sana. Kwa hiyo kule tulikwenda kufanya mkutano, tukawa tunalala kwenye moja ya nyumba zake Emmanuel, yule bwana Gibbons Mwaikambo kama sikosea jina ni hivyo. Tulipokuwa pale, wale mabinti walikuwa wanaimba, wanasoma shule ya Ibungila pale. Kama unavyojua macho hayana pazia, kwa hiyo nilimuona huyu binti Violet kwamba ila kama kuna miaka unaweza ukaja kuoa, basi ukija kuoa binti kama huyu inaweza ikawa sawa, huyu Violet. Sasa mwaka 2008 sasa imeshindikana kwa yule binti. Sasa naanza kutafuta kuoa. Baadaye nilikuwa nisioe katika wale mabinti ambao nilionaga wakati ule. Huyu kijana kaka yao hawa, hii familia hapa nyuma, alikuwa kama na uhubiri hubiri kama uchungaji uchungaji, na mimi nilikuwa na maisha kama ya kichungaji chungaji hivi. Nikakomaa, na hapo ndipo chuki ilipoanzia. Hapo nilikomaa, nikampigia simu huyu huyu kijana Daniel, nikampigia simu Daniel. Sijataka kuweka picha yake kwa sababu yeye simuingizi moja kwa moja katika haya, na inawezekana hawakuhusika wote katika hatari hizi zilizonikabili. Kwa hiyo nisimuingize mtu ambaye sikuona sura yake moja kwa moja, ingawa na yeye hajawahi kutoa ushirikiano wowote wa huruma kwangu. Zaidi wakati fulani aliwahi kuja kuhubiri kanisani, wakati tumeanza kanisa pa Mbeya, hiyo tuiache kwanza. Nilimpigia simu huyu kijana nikasema, Daniel ni mdogo kwangu, lakini hawa watoto kwa sehemu kubwa wote wanajionaga ni wakubwa. Nikasema, Daniel, mimi nataka kuoa, niambie ukweli, Simama kama mhubiri, usisimame kama kaka wa Violet. Mimi nataka kumwoa mmojawapo kati ya Violet au Salome. Yule kaka mtu, kaka yake kabisa, akasema mimi ningekushauri uoe Salome. Vai kweli ni mdogo wangu kweli, hapa nasimama kama mtu wa Mungu na kushauri kwa maisha yako wewe ungeoa Salome. Unajua tena vijana kidogo mioyo ikiangukia mahali tunakuwaga na kamsimamo. Nilimhoji sana, kwa nini mbona mimi namuona tu ni binti mzuri mtulivu? Akasema hapana, mimi ningekushauri muoe Salome. Nikakata simu, nikampigia kijana anaitwa Geoffrey Mwandumusi, wenyewe anamuita Christopher. Wakati huo nadhani alikuwa Mwanza, kama sio alikuwa Mwanza basi alikuwa UDSM, alikuwa anasoma. Nilimpigia simu nikamwambia Geoffrey, yeye alikuwa anaheshimu sana kwa sababu tuliokoka kuokoka kwa aina moja mwaka mmoja, alafu tulikuwa na usumbufu wa aina moja. Kwa hiyo nikampigia Geoffrey, nitakuoa kati ya wale mabinti wawili, yupi ambaye una suggest? Geoffrey akajaribu kuweka wazi historia ya wote wawili alivyoishi nao, lakini kwa lugha fupi, na yeye alisuggest ni moyo Salome. Akaweka wazi aliwahi kuwa na mchumba Salome, lakini mchumba akaonekana njia zake si nzuri, wakaachana. Huyu mwingine Violet ni ya kapuni. Nikatoka hapo nikampigia mchungaji aliyeitwa Lucas wa kanisa la PCG, ni jirani pale anapoitwa Salome, nimewahi kwenda kuhubiri kanisani kwake. Nikamuuliza, akasema hapana, Salome hakuna tatizo. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Anangisie, mdogo wa Lucas, niwahi kufanya naye biashara na kumuuziauzia baadhi ya vitu na mambo mengine kadha wa kadha. Nikamuuliza, akasema Salome sio tatizo, hapo ni sawa. Nikachukua hatua ya kumchumbia Salome huyo ambaye ndiye mke wangu. Nikawa nimemchumbia, akawa sasa ametaka na yeye aanze kufanya biashara. Akaongeaongea na kijana mmoja alikuwa anaitwa John Katwanga, ni kama babao mdogo na hawa mabinti hawa, si wana ndugu kwenye familia yao. Mke wangu Salome huyu akiwa ni mchumba sasa, wakaenda na John Tunduma, sio alikuwa anaenda kufundishana biashara za aina gani na mengine hapo katikati. Mke wangu akiwa anaendelea na ile safari, ili aweke record sawa, ni ili kijana siingie pengine kwenye mawazo mengine. Na John Katwanga alikuwa rafiki yangu, tulikuwa nafanya naye zamani biashara. Ikabidi amwambie hivi, unajua mimi nimechumbiwa na nani? Akasema nambarikiwa. John pale akashtuka. Oh, basi sawa. 2009 mimi nimekuja kuhubiri hapa Mbeya kabla sijafungua kanisa rasmi, nilikuwa nahubiri kule Itua. Nikafikia nyumbani kwa John Katwanga. Baadaye nikamwambia hivi, najua mimi nitaelekea kuoa. Sema yeye aliniambia, si unaenda kuoa sawa? Sema eh. Sema nisikia uliwahi kabla hapo ulikuwa umefikiria kumwoa mtoto wangu si Violet si nini? Kaambia ndio, pengine wewe unasemaje? Kwa sababu bado hapa sijaoa. Akasema pale ungeumia. Sasa moja ya vitu ambayo familia hizi ziwe zinafahamu, kama ni chuki wangechukiana wao, wasingeniingiza mimi. Sema pale ungeumia, huyu binti aishawahi kukamatwa na mwanaume ndani mwao. Nikaona huyu ndiye aliyeleta kufungua kila kitu ambacho wengine walikuwa wanashindwa Kukiweka vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye historia yake, tabia yake ni kama ieleweki eleweki. Mimi baada ya kusikia hayo ilibidi niendelee na Salome. Tukafika mara nikamwoa. Hii nisiweke stori kuwa ndefu, lakini kidogo hapa niweke record sawa. Nikiwa bado niko Salome na Salome, tulikutana na Violet mjini. Wakati mimi naishi Dar es Salaam, tulikutana mjini hapa Mbeya, niko na Salome. Kwa kuwa mimi ni muwazi na ni mtu wa haki, nilimwambia Violet nikasema, binti, najua wenyewe ni marafiki na nisingetaka urafiki wenu ufe kwa sababu mimi nimeoa mmoja wenu, na hata nilikuwa tayari nataka nikuoe kwanza wewe, lakini nikapata taarifa za kwamba tusingeweza kufiti. Sasa haya ya kuoa na kuolewa yapite, turudi, endelea na urafiki na Salome, na mimi nitahakikisha kila jema ninaloweza kufanya kwako la kibinadamu nitakufanyia. Alijaribu kunioji, sasa nani, ni nini kilichokufanya usinioe mimi ukaenda huko? Nikasema hapana, hayo mengine tuyaache, we jua tu mimi nitatoa ushirikiano wa jambo jema lolote nitakalokuwa naliweza mpaka wewe utakapokuja kuishi maisha ambayo Mungu ameyakusudia, lakini pia yale sawa na tabia yako na mwenendo wako. Tuliachana na binti mpaka mimi nikaja kuoa, nikarudi Mbeya. Nilioa nikiwa Dar es Salaam, nikarudi Mbeya kuja kuanzisha kanisa mwaka 2010. 2010 hiyo hiyo nimeanza kanisa, walikuja mabinti hawa wawili, Neema na Upendo. 2010 hiyo hiyo naanza tu kanisa, wakaja kana kwamba wanapenda uhubiri na mahubiri yangu, inawezekana ni hivi. Naanza tu kwa watu nilioanza nao kanisa, siku ya kwanza naanza kufanya ibada, nilianza na hii familia, kasoro huyu kijana, nilianza na hii familia. Nataka uanze sasa kuipata story. Wakaja na walikuwa hawa mabinti, mmoja Violet alikuwa anaishi kwa mchungaji mmoja, kwa si Mkongo yule, si Mzambia, Mkongo, mchungaji fulani alikuwaga Mbalizi. Hawa mabinti wawili Upendo na Neema walikuwa naishi kwa bibi yao, si Uyole whatever. Kwa ikawa inaonekana ni kama mazingira ya kuishi si rafiki sana kuliko mimi ninavyoishi na mke wangu. Kwa hiyo kwa kuwa ni family friend, lakini pia ni waumini, na ukumbuke tunapoanza makanisa, maana kunataka mtu yoyote support. Mimi hawa mabinti niliwaleta waanze kuishi nyumbani. Ni mambo ambayo unaweza ukasema ni utoto, kweli ni utoto, na walikuwa ni watu wazima wanaelekeana tu umri na mke wangu. Sasa mke wangu mwaka 86, huyo mwingine Violet ni kama 87, huyu Upendo ni kama 90, huyu mwingine ni kama 92 kama sijakosea, vitu vya aina hiyo. Huyu twingine tu kiume aka ndo kadogo kabisa ni kama 98. Sasa tukaanza kuishi pale hapo. Kama mai kutazama filamu fulani ya Kanumba aliigizaga na Nigeria fulani inaitwa She's My Sister. Yaani kuna mtu alipora mke wa dada mtu, alafu walikuwa marafiki, akapora. Mdogo wa aliyeporwa akaenda pale kama mfanyakazi wa ndani, akapora mme wa yule aliyepora mke Mume wa dada yake. Kakisa hako kanaelekeana sana na kile ambacho huenda ndicho nilikuwa nafanyiwa. Kwa wakaja kama waumini. Tuliendelea. Neema nilipona pale nyumbani ni kama dada yangu anaitwa Frida au Mama Joy, yuko Yole, yuko Itezi, ni kama hana mtu wa kumsaidia Neema, nilisema akaishi na dada yangu. Lakini kiujumla dada zangu hawakuwa na uwezo sana wa kuishi na watu wa nje ya familia yao, kwa kidogo akawa nasumbuana sumbuana. Baadaye Neema naye nilimrudisha, tukawa tunaishi naye. Kuna maneno niliwahi kusikia ya mwanamke mmoja, sitamtaja jina lake, ndugu yao, akasema, hamuoni kama wale wameenda pale ni kama ni kwenda kuharibu ndoa ya mwenzao? Watu wazima wale wote kuishi pale. Mimi nilipopata yale maneno nikasema, wakuharibiwa sio mimi, wakuharibiwa sio mimi. Mimi nimeishi miaka 9 kabla ya kuoa nikiwa nimeokoka, na niliweza kuishi na ningeweza kuishi miaka mingine mingi tu mbele. Iwe ndo leo nimeoa na nikafanya dhambi kubwa hivyo. Nikaliweka, nikapuzilia mbali. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, binti mojawapo kati ya wale alikuwa na mwenendo fulani ambao yani ulikuwa unaridhisha kila mtu kanisani, kila mtu nyumbani, kila mtu. Alikuwa anaitwa Upendo, huyo hapo nyuma. Kiasi kwamba hata dada zangu wakati fulani walikutaka hivi, Upendo, kwa nini tusingekuja tuishi naye? Dada zangu walikuwa wanafanya biashara Zambia na wengine waliolewa kule. Alifiti kila mahali. Kuna vijana wanaitwa kina Heri Safi waliwahi hata kujitupa kutaka kumwoa. Kuna vijana walikuwa wanaitwa kina Ima, nilikuwa nao kanisani. Alifiti kila mahali. Kuna siku niliwahi kwenda na Deo Rubara alikujaga kufanya semina. Yule Pendo akawa anaimba kanisani, akasema wewe binti, nitakutanisha siku moja na kina Rose Muhando ili mfanye collaboration. Yani alikuwa anafiti kila mahali. Katika kuendelea, kuna siku mke wangu hakuwepo, sijui palikuwa na makusudi au ni bahati mbaya. Kama nilivyokuambia, mimi maumbile ya mwanamke yoyote, sura ya mwanamke yoyote sio jaribu kwangu. Mimi mwenendo naamini katika mtu anayeweza kuishi vizuri, kufanya vizuri kwenye jamii. Niseme tu kitu cha kusikitisha ambacho mi kwangu ilikuwa ni kama kawaida, lakini wewe leo kinaweza kukusikitisha. Yule binti tulipokuwa tunaishi nyumbani kwa siku nyingi, kushindia kanga tu, kitenge tu, si kama alikuwa anaweka na kingine ndani, lakini kwa sehemu kubwa haweki gauni ama blouse huko juu, ni kitenge tu anakuwa amekifunga humu humu. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda huko juu kunakuwa wazi, au kitenge kimepita hapa. Kufunga kitenge tu kilikuwa kawaida. Kwa hiyo swala la ndani alikuwa anaweka nini au sio nini, mimi kwangu alikuwa tatizo. Kwa sababu sasa tumeishi Dar es Salaam kwa nyumba za kupanga na joto, wa mabinti kuvaa kuwa wazi kwenye maeneo mengi ilikuwa kawaida. Kwa hiyo alafu kwa bahati mbaya nzuri na mke wangu naye hakuona, sababu hajawahi kuishi katika namna zile zitwazo za kutega wanaume na nini, kwa hiyo hatukuwahi kuchukulia hatua jambo hilo. Katika siku mke wangu hakuwepo, yule binti akawa anatoka bafuni, bafu la ndani, amevaa kitenge tu. Mimi natoka chumbani, nataka kutoka, sio nilikuwa nataka kwenda kanisani, sikuwa nataka kwenda wapi. Binti akatoka pale, ni kama kanga, sio kitenge kile ni kama kilijishika kwenye mlango. Sehemu kubwa ya uchi wake ikaonekana. Palikuwa ni giza, kwa siwezi kusema niliona uchi wake, lakini niliona tu sehemu kubwa ya mwili wake ukawa wazi. Kwa sijui alivaa nguo ya ndani, hakuvaa, kwa sababu navyoona tu kitenge kimefunuka hivi, naona ni kama wazi. Mimi kwa sehemu kubwa nilirudisha macho, alafu nikarudi chumbani, nikafunga mlango, nikakaa kitandani, nikaanza kuwaza, amefunua makusudi ama ilijishika kwenye mlango? Nikakaa, sikutoka mpaka nilipoona wamefunga milango wametoka, ndo nikatoka chumbani. Hazikupita wiki mbili ama wiki hivi, nikakuta yule binti anasema, mimi nimehitajika sijui Dar es Salaam, nataka kuondoka hapa na nini. Nijaribu kufikiri ni hili la kuwa uchi? Hapana, huyu binti eneo nikwambia alifiti kanisani, alifiti. Jaribu kumsihi sana, si hapana, tulia, maisha utayapata hapa, mimi na mawazo mema juu yako. Alikataa kata kata. Nilienda kwa mzazi wake nikasema, huyu binti ungeniachia, naona ni kama alivyo, naweza nikasapoti sana maisha yake. Mzazi wake akasema ni uchaguzi wake, lakini binti akakataa, akasema tu nitakuja. Akapotea, akaenda huko Dar es Salaam. Kuna siku moja tukaenda Dar es Salaam, tukampigia simu, tuko hapa, moyo unauma, tunataka tungeishi naye. Tukakutana naye, akaweka msimamo kwamba kurudi Mbeya nitarudi, lakini sitarudi kanisani wala sitarudi nyumbani. Niliachana na hayo, lakini wakati mabinti hao wako nyumbani, yule Violet anaishi kwa mchungaji, ameishi siku nyingi kule Mbalizi. Mimi niliona kuna jambo nataka nifanye libadilishe maisha ya huyu binti, lakini pia na familia yao kupitia hawa. Nilimchukua, niliongea na dada yangu, alikuwa Zambia, alikuwa anafanya biashara ya viazi kule, na mimi nilikuwa ni coordinator huku Tanzania. Nikamwambia hawa watoto wana tabia njema. Akasema ningeniletea Pendo. Nikasema hapana, hawa watoto wote wanaelekezeka, naomba uchukue huyu msaidiane huko na lakini walipofika kule dada yangu hawakuingiliana na huyo Violet, na kile ambacho nilijua angeweza kwenda kufanya kule akwenda kufanya hicho kwa ni kama akaweka kama msaidizi tena wa shughuli za ndani na ambazo kimsingi hawakuelewana kwa muda kama miezi zaidi ya miezi 3 kuelekea 6 hapo, sikumbuke vizuri. Dadangu akanipigia simu, hapana, mimi huyu hatuwezi kuendana nini, huyu najua tena ni Violet alikuwa mtu mzima kidogo, dadangu alikuwa hajaolewa. Mambo mengine unaweza ukaona ni ya wanawake. Mimi nilifunga safari kwenda Zambia, na kwa vile mimi sitoagi rushwa, ilibidi niende ubalozi wa Tanzania. Kasema huyu alikuja sasa passport hana, tunaomba one way. Kuna passport karatasi fulani inaitwa one way. Balozi wa Tanzania pale ukatupa one way, mimi na passport nikasafiri na yule binti mimi peke yangu, tukiwa wawili. Mimi kwangu alikuwa tatizo wala alikuwa jaribu, na nilikaa naye kiti kimoja, alikuwa jaribu. Na the way alivyoona dada zangu wananiheshimu kama baba yao, na kanisa Tanzania huku ninavyohubiri watu najua mimi ni mhubiri, alinichukulia kama baba. Nirudi naye Tanzania, kachukua sehemu fulani ya fedha nikampa na kumwahidi bado nitaendelea kutoa ushirikiano wa karibu juu yako itakapohitajika. Violet kwa muda mfupi tu ule Kasikia ameshapata mchumba na kaolewa na mengine na mengine na mengine na mengine huko ambayo sikuyajua. Sasa niache mengine hapa katikati, siku nyingine naweza nikaja kufafanua tena. Mtoto huyu MC Nakupenda alipokamatwa, wakawa wanamhoji askari pale, kijana wangu yupo, anasema we, kwa nini unamtukana au unamfanyia hivi huyu mchungaji? Jibu aliyojibu akasema hivi, ni kwa sababu aliwahi kumwoa dada yangu akamwacha akaoa jirani yetu ambaye ni Salome. Hapo ndipo niliunganisha dot zote kwamba inawezekana familia hii yote ilivyokuwa inakuja karibu na mimi ilikuwa na nia ya kumkomoa Salome. Nikusihi, rudia tena kusikiliza hii story, ifananishe na hii lugha aliyokujia kujibu huyo kijana. Tuachane na hii lugha aliyojibu huyo kijana, hebu iangalie hii story, angalia na matusi, angalia na maneno aliyosema huyu kijana ambayo nimekusomea kwenye klipu ya kwanza, lakini pia na ndani ya klipu hii. Bila shaka utakubaliana nami kwamba kuna haja kuwepo wasiwasi wa kwamba katika jaribio la kutaka kumkomoa Salome, inawezekana familia hii ilikuwa na msukumo kwa namna moja au nyingine, na ndio maana inalindwa huyu mtoto kwa kusema yote haya mabaya. Inawezekana ilikuwa na msukumo kwa namna moja ama nyingine, ilihusika kuchora ramani ya huyu tumuumize hapa, kwa sababu na yenyewe huenda ilikuwa na masilahi ikiwa Salome angepoteza mtoto wa pekee, kwa sababu kwenye kupoteza mtoto pale palikuwa na hata ndoa kuachika, kwa sababu baada ya kupoteza mtoto, nadhani mnafahamu Afrika watu wema huwa hawatwaliwi na Mungu kama wanavyodanganywa. Afrika watu wema wanauawa na watu wabaya, afu wakishauawa vinaunuliwa vikundi, alikuwa Freemason, ametoa kafara hivyo vile ni hili na hiki kilichosalia kama ni ndoa isambaratike. Utaweza kuona inawezekana kabisa kulikuwa na msukumo, njama, kuchochea kwa familia hii ili ikiwezekana mke wangu apoteze mtoto ili ndoa ivuruge. Na ukitaka ufahamu, familia hii yote ni family friend na mke wangu. Tukuyu ni kilomita 60, ni family friend na mke wangu. Nimewalea hivi nilivyoelezea, lakini wakati wa msiba wa mwanangu mpaka leo hawakuwahi kuja hata kutoa pole ya aina yoyote. Jiulize, nilikosa nini katika mema yote niliyowatendea? Jiulize, nilikosa nini? Hawajawahi kuniambia niliwahi kukosea nini zaidi ya hiyo story niliyokuwekea hapo nyuma. Lakini kijana anajitapa, tulimuweka jela.
Mimi kuwekwa jela niliwekwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kwa sababu katika mazungumzo aliyozungumza siku ile anajitapa kuhusiana na mwanangu, aliulizwa swali kwamba unafahamu ana kesi mahakamani? Akasema ndio, najua na kesi mimi Said Hussein Mansur, mimi mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndo ninayemshikilia na simwachii. Na kweli hakuniachia. Nilifungwa, nimekaa gerezani kwenye sehemu ya mateso makali kwa miezi 4 na siku 17. Nilisema haya aliyosema Said Hussein Mansur, iliendeshwa kesi nikashinda, nimekatiwa rufaa, inawezekana ndio kupotea kwangu. Huyu kijana ni nani na familia yake inampa nguvu kiasi gani mpaka aseme tulimweka jela? Na nataka ufahamu, nilipomchukua nikamweka ndani kule, baadaye akaja Mbeya huku akaongea naye akamwachia, akasema hatuoni kosa la moja kwa moja, fanya uchunguzi sio nini. Siku moja mbili baadaye alionekana akiwa na hawa mabinti watatu na yeye akawa nne, wakiwa ni kama kuna mahali wanakula maisha, wanaenjoy maisha. Means ni mtu ambaye aidha anapongezwa kwa kuwawakilisha. Mungu akija kunipa neema ya kusema mengine, nitakuja kuchambua. Hapa nimesema tu, ikiwa itakuja kutokea mamlaka wakati wowote ambao nchi ya Tanzania itakuwepo, mimi nikiwa popote, itaamini watu wema walikuwa na haki ya kuishi. Familia hii ije iulizwe, ichunguzwe, ilihusika vipi kwenye uchungu, huzuni, mateso, maumivu niliyoyapitia ama aliyoyapitia mke wangu. Jambo kubwa ambayo nadhani ni ushindi sana kwao. Mimi hapa nilipo nimekatiwa rufaa na Jamhuri. Wanasema hakimu aliyehukumu kwamba kwa kuwa Said Hussein Mansur mwenyewe hajaja mahakamani kukanusha kwamba sikusema, hiyo ni ishara ya kwamba huyu aliposema yale kweli, yule alisema kwamba nimeua mtoto wake. Madaktari waliokuja kutoa ushahidi hapa wanatolea ushahidi wa mtoto wa jinsia ya kiume mwenye miaka 13, wakati huyu analalamikia mtoto wa jinsia ya kike mwenye miaka 11. Kwa hiyo mimi hakimu naona huyu alikuwa na haki ya kusema yale, na huyu aliyetajwa ni mtu ambaye kwa lugha nyingine alitakiwa ashtakiwa wajibike. Lakini jamhuri wamekata rufaa, wanataka maamuzi mengine, jaji aamue vingine. Huyu mtoto, ujumbe wote niliosoma, polisi ambao bila shaka ndio jamhuri wamesema hatuoni kosa. Amejinasibu kwamba waliniweka jela mara ya kwanza, bila shaka awamu hii pia nikiingia jela ndo watakaoniweka. Amejinasibu, yeye ni mtu hatari kuliko ninavyojifikiria. Amejinasibu atanipoteza, na huenda kwa yote haya kinachohangaikiwa ni Salome akose mwanaume. Napoelekea kuhitimisha, nasema kwanza ifahamike, Salome alikuwa mwanaume, Salome ni mwanamke sahihi sana kwangu.
Familia, ndugu wa Salome ni ndugu bora sana kwangu, ni ndugu bora sana kwangu. Can you imagine niwe nimeoa dada ya Hawa hivi ambavyo wadogo zake wako hivi, bado palikuwa na ndoa kweli? Historia yake mwenyewe, ndugu wa aina hii, uoe mtu kwenye familia ya aina hii. Mimi namshukuru Mungu sana aliyeniepushia kikombe kigumu kuliko hata kupoteza mtoto wangu. Lakini wema wa Salome, upole wa Salome, wema wangu na upole wangu ndio msiba wangu, ndio mateso yangu. Ikiwa takuja kutokea tawala mamlaka katika wakati wote nchi ya Tanzania itakuwepo. Mimi niko hai, mimi nimepotea, mimi niko jela, mimi niko uraiani. Naomba mamlaka hiyo ije ifanye uchunguzi wa kina juu ya familia hii na ukweli wowote, wakianzia na jumbe hizi, uje utumike kuwalipa sawasawa na matendo yao. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani ambaye mpaka naongea sasa uwezekano wa kuwa hai na kuwa salama ni mdogo. Hakuwa na hatia duniani, hakuharibu cha mtu, lakini wema wake uligeuka kuwa kilio na uchungu na huzuni yake. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.